Kwa ninachowaambia siku zote, hawa watu wamefanya manipulation ili kutudanganya sisi watu weusi ya kwamba sisi ni savage, sisi ni takataka, tunaishi kama wanyama, tunauana. Hata hao ng'ombe, mbuzi, nguruwe, wanyama hawauani hivyo, ila mnyama anamuua mwenzake kutokana na tofauti. Kwa hiyo katika wanyama wa kiutu, mnyama mzungu anaendelea kuua watu original wa dunia. Mzungu ni mnyama hatari kabisa kuwahi kuumbwa katika chini ya jua na muumbaji wa vyote. Yeye ndio annihilator, the provoker, the destroyer. Hata miungu yao ina majina kama hayo, wanamuita Hercules the destroyer. Hawa ndio wakoloni wa kizungu, wakakuletea sistimu zao za utawala, wakakwambia ni dini, wakakuletea mifumo yao ya unyonyaji, wakakwambia utakatifu, wakakuletea sheria zao za utawala, wakakwambia hii siasa ndio demokrasia. Vyote hivi vina benefit wao katika maisha yao. Mwafrika hajawahi kupata faida na ugeni wa kizungu, elimu ya kizungu, wanasema spirituality education, elimu ya kiroho ya kizungu ambayo mtu mweusi hajawahi kumsaidia, ila mmemweka kuwa ni mtumwa mtiifu kwa mkoloni. Mwafrika amekuwa mtumwa mtiifu. Mfano mdogo leo tunaona katika vita inayoendelea kati ya Irani na Israeli. Vita ya Irani na Israeli akishirikiana na bwana mkubwa Mwamerika. Bwana mkubwa wa Israeli ni Mwamerika kwa sababu ndiye anamuongoza. Wanaendelea kuwalisha matangopori dunia kupitia vyombo vyao vya habari kama zamani walivyotulisha matangopori kupitia hao wamishonari wao, mapasta, mapadili, mashehe, maimamu, wanazuoni. Wewe mtu anaitwa, kuna mtu mmoja anatembeaga na bendera anaitwa Darwesh. Darwesh. Wesh maana yake hamna kitu, daru maana yake nyumba. Wewe unaaminishwa kwamba Darwesh ni mtu wa kiroho aliyekuwa na nguvu. Darwesh ni mtu aliyosoma aya mbili za elimu ya Kiarabu, mapokeo ya Kiarabu, ambaye anakwenda kujifafanua mbele za watu ya kwamba yeye ni mtu safi, kama wale wa upande wa pili wanaosema wao ni walokole, wameokoka, huku wakidanganya, wakiiba, wakiwa na roho mbaya. Mtu wowote unayemuona anaenda kwenye nyumba ya dini, wanasema nyumba ya Mungu. Mungu hana nyumba duniani. Nyumba ya Mungu duniani ni mwili wa binadamu, mwili wa mtu ndio nyumba yake. Mungu anakaa kwenye, akai kwenye jengo. Mungu anakaa kwenye vitu vyake alivyovitengeneza. Mungu anakaa kwenye mti, yupo. Mungu anakaa ardhini, yupo. Mungu anakaa kisimani, yupo. Ya Mungu anakaa kwenye maji. Mungu anakaa wapi? Popote pale kwenye creation yake Mungu ndo anapatikana. Lakini Mungu akae kwenye creation ya humanity ambao wanadamu wametengeneza wenyewe banda, wameweka marembo wanayotaka wao, silver, gold, almasi, tanzanite, wakaweka vikombe vya kunywea chai. Maana watu wa dini wanapenda sana kula. Watu wa dini la kwanza wao ni misosi. Na huu ndio mfumo alioletewa, kwa sababu mkoloni alikuwa ili akupate uingie kwenye dini yake, anakuandalia chakula na mavazi. Akitoka hapo anajifanya anakufundisha elimu yake aliyotoka nayo huko ya uongo. Kumbe ni elimu aliiba babu zake Afrika, alafu yeye ametumwa airudishe tena, ila kwa kufanyia uchakachuaji mkubwa, kama ni supu iliyotiwa maji mara saba na mama ntilie. Ila wewe African bado unaendelea kuwa submitted, unaendelea kwa slave master, umeendelea kuwa the gatekeeper of your oppressor. Umekuwa mfunguaji wa geti la mabwana zako wa utesi, ya mateso yako. Mwafrika leo ukimzungumzia Myahudi vibaya, anatamani akutoe roho, akukate kichwa, atakutukania baba yako, mama yako. Kumbe hajijui kwamba yeye anamtumikia master ambaye hamuelewi. Master hana mpango nayo.
Hii ni Afrika ambayo kwa mujibu wa Matuta El Kaburani, mkuu wa mila na utamaduni, anasema Afrika gari la bure. Wazungu wanapanda kwenye gari la bure. Wakija Afrika wanakuja na simu ya satellite na briefcase na dola zimejaa kwenye simu, zimejaa kwenye mabriefcase. Wakiondoka wanaondoka na dhahabu, mbao, mchanga, almasi, everything important wanaondoka navyo. Sisi wanatuachia hewa, makaratasi, maneno ya uongo pamoja na dharau juu ya mtu mweusi. Ndugu wana wa Afrika, hili nimewaambia, nimewatolea mfano why how the Bible formed. Bible ilitengenezwaje? Niliwaambia muda mrefu kwamba Biblia ilitengenezwa kwa mara ya kwanza pale wanaita Nicaea au sasa wanaita Izniki, hapo wanapaita Uturuki ya leo, wakiongozwa na Konstantini mpagani, muabudu mizimu na miungu ya Mithra, God Apollo kutoka Italy pamoja na mchanganyiko wa Giriki. Ndio ukaja kuambiwa ya kwamba kitabu alichokitengeneza kitakatifu. Kitabu hivi vilitengenezwa na walevi, waongo, wezi na wanyang'anyi. Na wewe umekuwa muongo, mnyang'anyi, mfitinishaji, kwa sababu umelisi walimu wako walichokufundisha. You are liar, you are deceit, and you love war more than your life. Unaunga mkono mashetani, unapenda vita kuliko maisha yako. Leo unaongelea juu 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 juu, you know Jew, who is the Jews? Ila kwa sababu umelishwa matango pori, wenyewe ukienda kwao wanakuita goimu. Goimu maana yake mbuzi. Mbuzi maana yake anafaa kutolewa kafara. Nimemsikia Arabi Yusuf Mizrachi anasema Wamarekani wanatuambia watugee milioni of dola ili tusivunje makanisa. Hivi kwanza, unajua Myahudi na Muislamu wanaelewana kuliko Myahudi na Mkristo. Myahudi na Muislamu ni marafiki. Ushawahi kumsikia Myahudi anamtukana Muislamu? Myahudi anamtukana Mkristo. Nimemsikia Yusufu Mizrachi anasema, mnasema you killed our God. Mungu hauawi, maneno ya Yusufu Mizrachi. Because God is energy. Huwezi kuua nguvu, nguvu haionekani. Nguvu ni summons. Nguvu is a summons. Nguvu huwezi kuiona and then you can't catch, touch it or catch it. Huwezi kukamata nguvu wala kuigusa. Energy. Wanasema low vibration, high vibration na middle vibration. Unatetemeka kwa vipi? Waafrika wote wanatetemeka katika mtetemeko wa chini. Nasema Ubuntu Bantu, Waafrika ni watu, sio manyani. Otepu amenera.